Niomba Roho wa Bwana akaweze kuhudumia kila mmoja wetu, akaweze kumega mkate kwa kila mmoja, na ili tukaweze kutoka mahali hapa tukiwa tumeshiba na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na ujumbe wetu wa siku ya leo nimeupea kichwa ambao ni My Beloved Vineyard. Bwana asifiwe. My Beloved Vineyard. Na nilipokuwa ninajaribu kutafsiri vineyard, nikaona ya kwamba vineyard, it is a place where grapevines are cultivated for making wine. Vineyard ni mahali ambapo grapes zinalimwa ili zikaweza kutengeneza wine. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nilikuwa ninaangalia nikaona ya kwamba it symbolizes God's people being cultivated. Bwana asifiwe. Ama inamaanisha ni watu wa Mungu wakiwa wamelimwa na wamepandwa. Bwana asifiwe. Na another thing ambayo pia niliona tunaweza maanisha tukisema vineyard, it is also a powerful relationship between God and his people. Ni uhusiano kati ya Mungu na watu wake. Alafu another thing, it is a sign of prosperity and blessings from God. Ni sign ya kuonyesha mafanikio na baraka za Mungu. Tumeshika vineyard ni nini mpaka hapo tumefika? Nataka tuingie katika kitabu cha Isaiah chapter number 5 na tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Isaiah chapter number 5 mstari wa kwanza na wa pili. Tukifika hapo tuseme amen, ndio tutembee pamoja. Biblia inasema ya kwamba namwimbia mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Nataka umaki hapo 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 tumemalizia. Ukazaa zabibu mwitu. Hapo tutakuja kumalizia baadaye. Bwana asifiwe. Na Isaya alipokuwa anaongelea mambo ya vineyard ama hii shamba ya mzabibu ilikuwa ina represent children of Israel. Alipokuwa anaongea mambo ya shamba la mzabibu akiwa amepewa neno na Mungu, alikuwa anaongelea mambo ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo katika Bible Truth, wana wa Israeli tumejaa hapa. Sisi ni wana wa Israeli, sisi ni wana wa Mungu. Sisi ndio tunaongelewa na neno la Mungu siku ya leo. Kwa hivyo Mungu alianza na sifa. Akipea Isaya hili neno ama huyu ujumbe, alianza na sifa. Na Mungu alikuwa anamwimbia wimbo, alikuwa anaimbia wimbo huyu hii shamba la mizabibu akipitia Isaya, na akasema ya kwamba ninamwimbia mpenzi wangu. Yaani Mungu alikuwa anaimbia kipenzi chake wimbo kwa sababu ya shamba ambalo Mungu alikuwa amempea. Bwana asifiwe. Na akaendelea kusema ya kwamba mpenzi wangu ako na shamba la mizabibu ambalo liko mahali ambapo ni panono. Bwana asifiwe. Na ni wewe, ninapotaja shamba la mzabibu, nataka ujiweke wewe ya kwamba ni mimi ambapo Mungu ananiimbia ambaye mimi ni kipenzi chake, na anasema ya kwamba Mungu ako na shamba lake la mzabibu, ako na kipenzi ambaye huyu kipenzi chake ako na shamba la mzabibu na ni wewe. Bwana asifiwe. Na akaendelea kusema ya kwamba ati mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Bwana asifiwe. Na hili shamba la mizabibu halikuwa tu mahali tu popote, lilikuwa mahali ambapo palikuwa pameinuliwa na palikuwa panazaa sana. Bwana asifiwe. Mahali kilimani na palikuwa panazaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo kadhaa ambapo Mungu aliweza kufanyia hili shamba lake la mizabibu. Bwana asifiwe. Na nimesema shamba la mizabibu ni mimi na ni wewe. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimeita ujumbe wa siku ya leo, my God, my beloved.
139 na mstari wa kwanza. Psalms 139 mstari wa kwanza inasema ya kwamba, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo hata Daudi mwenyewe akasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu ameweza kutulima kila mmoja wetu, kwa sababu sisi ni shamba la mizabibu la Mungu. Na ndiposa alipokuwa anajaribu kuimbia mpenzi wake, hakumwimbia tu kwa wimbo na akanyamaza. Aliweza kumwimbia mpenzi wake kwa wimbo na akachukua hatua nyingine ya kuweza kulima lile shamba. Bwana asifiwe. Na tukaweza kulimwa. Ambia mwenzako, wewe ulilimwa na mimi tulilimwa, na ndio maana tuko hapa. Mungu alikuchunguza, Mungu akakutafuta, na ndiposa umepatikana hapa. Kuna wengi hawayuko hapa, hata katika nyumba ya Mungu, hata sio Bible Truth peke yake, kuna wengi wako huko nje hawajachunguzwa, hawajatafutwa, lakini wewe na mimi tumetafutwa na tukapatikana katika nyumba ya Mungu. Tuko na sababu tosha ya kumwambia Mungu ni asante kwa sababu ya kutulima sisi tukiwa shamba la Mungu la mizabibu. Mungu ametuchunguza na ametulima
Na akaweka kitu ndani yetu. Bwana asifiwe.
Namba 2, kile kitu Mungu ambaye alifanya katika shamba hili la mizabibu,
Alifanya hiyo tu bado
akafanya handaki kulizunguka pande zote, akalilima. Na alipolilima kuna kitu kingine alifanya, aliweza kulizunguka. Alichimba mitaro ikazunguka ile shamba yote. Bwana asifiwe. Wale ambao tumewahi kuwa kama kwetu ushago, tukienda huko chini kwa mashamba tunakuwa tunakuza ndoma, arrowroot. Na hizo ndoma tunakuwa tumechimbua mitaro ya kupitisha maji ili zile ndoma zifikiwe na maji. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu alitufanyia. Sio kutulima tu, alitulima akachimba mitaro inayotuzunguka ili tusiwe na kiu. Bwana asifiwe. Ili tunapoendelea kuzaa, tuzae tukiwa na mahali ambapo tunatoa nguvu. Bwana asifiwe. Akachimba mitaro iliyozunguka hii shamba la mizabibu
ili tukaweze kuzaa vizuri. Bwana asifiwe.
Hii mitaro ilikuwa ni ya kupitisha nini? Kupitisha maji. Maji ni uhai, maji ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka uhai ndani yetu. Alipotutafuta akatupata, alichimba mitaro kutuzunguka na akatuwekea uhai ndani yetu. Sio kumaanisha kwamba hatukuwa uhai, tulikuwa uhai ya mambo ya ulimwengu huu, lakini Mungu alipotutafuta aliweka uhai wake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe, ili tukaweze kuzaa mapenzi na makusudi ya Mungu.
Na jambo lingine ambayo Mungu wetu aliweza kufanya.
To success. Bwana asifiwe. Aliondoa kila kizuizi chochote kinaweza kukuzuia wewe ukaweze kufanikiwa. Hebu enda nami katika kitabu cha First Corinthians. First Corinthians tutasoma chapters mingi lakini tutamaliza on time. Bwana asifiwe. First Corinthians chapter 5, chapter 5 verse 7 and 8. Biblia inasema ya kwamba basi jisafisheni mkatoe ile uchachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Bwana asifiwe. Si unasikia hata Paul anawaambia Wakorintho, basi tukaweze kujisafisha, tukaweze kutolewa uchachu wote. Chachu ni kitu ambacho ni kikali, kitu ni kama ndimu. Ndimu ni mzuri, lakini ukipea mtoto, ukifinyia mtoto, si unaonanga mpaka hizi zinaamuka. Hata wewe saa zingine kuna kitu unaweza uma. Ikiwa kali hizi unasikia zimefanya nini? Zimeamuka kwa sababu ni kitu chachu, ni kitu kikali. Na wakati Mungu wetu alipokuwa anatutafuta, aliweza kuondoa uchachu wote, kila kitu ambacho hakiwezi kuletea Mungu utukufu aliweza kukiondoa. Yaani uchachu wote aliweza kuondoa kwetu kupitia damu ya Kristo Yesu. Kwa sababu Paulo anawaambia ya kwamba basi mkaweze kuondoa uchachu wote, mkaweze kujitakasa na kujisafisha. Ni kwa sababu sadaka letu ama sacrifice yetu ambayo Mungu alitupia ambayo ni Yesu Kristo, aliweza kuja na akakufa, akakuosha na akaweza kukutakasa. Bwana asifiwe. Akaniosha na akaweza kunitakasa ili nikaweze kumletea Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo kuokota mawe, Mungu akaweza kutoa zile mawe zote zinazoweza zuia tukaweze mazao ama zabibu hizi ambayo Mungu alikuwa amepanda zikaweze kukua, akaweza kuondoa hizo mawe zote ili tukaweze kusimama. Bwana asifiwe. Na jambo lingine ambalo Mungu wetu aliweza kufanya, turudi kwa Isaya chapter 5. Hiyo ndio chapter yetu ambayo inatuongoza siku ya leo. Kitu kingine ambacho Mungu aliweza kufanyia hili shamba lake la mizabibu, alipomaliza kufanya hayo yote, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, planted it with choicest vine, mzabibu uliokuwa mzabibu ambao ulikuwa mzuri. Hivyo ndivyo Mungu alifanya. Na hiyo ni kumaanisha nini? It is the word of God that was planted in us. Alipotusafisha akatutoa hizo vitu zote, alipanda ndani yetu neno lake, akaweka neno lake ambalo ni neno la uzima ndani ya huyu mzabibu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Luke chapter 8, Luke chapter 8 and verse number 11. Luke 8 and verse 11. Amen. Luke 8 and verse 11, Biblia inasema ya kwamba Luke chapter 8 and verse 11 inasema, na huo mfano maana yake ni mbegu, maana.
Romans 2:15, ka something good. Hallelujah. Romans 2:15 nasema ya kwamba hao waionyesha kazi ya torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao wenyewe kwa wenyewe, wakiwasitika au kuwatetea. Bwana asifiwe. Hao waliowekwa neno la Mungu ndani yao, dhamiri yao ama huyo mtu wa ndani Yake. It is the Holy Spirit in us. Wine press ni ile mashini ya kufinya ile mizabibu ikaweza kutoa juice ya mizabibu, si ndio? Ni kama vile tunakuanga na blender, si ndio? Blender si unawekanga matunda umekatakata na ukiblender inakuwa juice. Mungu aliweza kuweka katika ile tower, aliweka wine press ya kufinyanga ili kaweze kutoa the best. Bwana asifiwe. Na ile ambayo Mungu aliweka ya kufinyanga ili itoe the best ni Holy Spirit in us. Aliweka Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hizo mambo zote, tumeweza kutofautisha kuna dhamiri na kuna Roho Mtakatifu. Dhamiri ni ule mtu wa ndani ambao anakuneneanga, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia na nini? Romans chapter 8 and verse number 22. 8 and verse 22 inasema ya kwamba 22, Warumi 8:22 na 23. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa miili yetu. Bwana asifiwe. Yaani tumewekwa roho ndani yetu, na anasema ya kwamba waliowekwa roho ndani yao wako na utungu, wako na Sasa baada ya Mungu kufanya haya, kuna kile Mungu aliweza kutarajia. Bwana asifiwe. Kuna God expectation, kile Mungu aliweza kutarajia. Baada ya kufanya hii kazi yote, kuna kitu Mungu alitarajia akaweze kupata kwetu. Bwana asifiwe. Alitarajia nini? Turudi kwa Isaya. Alitarajia nini Mungu wetu? After amefanyia hii shamba la mizabibu kazi yote, alitarajia hii shamba likaweze ku bring forth the good grapes. Bwana asifiwe. Ukisoma kwa hiyo Isaya chapter 5 and verse number 4. Verse number 4 inasema, je, sasa ni Mungu anauliza, je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani la shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Sikia hapo. Imagine Mungu anajirudia, anauliza, ni kazi gani ambayo sikufanyia hili shamba langu la mizabibu? Kama ni kulima nililima, kama ni kuondoa mawe niliweza kuondoa mawe, kama ni kuchimba mitaro nikaweza kupitisha maji nilifanya hiyo yote, kama ni kupanda mbegu iliyo sawa, mimi nikiwa Mungu niliweza kupanda. Lakini Mungu anauliza, ni kazi gani ambayo sikufanyia hili shamba langu la mizabibu? Nilipotarajia lizae zabibu ambazo ni mzuri, lilizaa zabibu mwitu. Hey, zabibu mwitu ni nini? Hazikulikangi, si ndio? Ni poison by the way. Zile ambazo ni zabibu ambazo ni za mwitu, za msituni, ni poisonous. Mwanadamu akikula anafanya nini? Anakufa. Imagine Mungu amefanya hiyo kazi yote akitarajia tuzae zabibu ambazo zitaleta faida. Tunazaa zabibu ambazo ni kifo. Oh God help us. Mungu akaweze kutusaidia. Mungu alipotarajia hii shamba likaweze kutoa utamu, likaweze kutoa uzima, likaweze kutoa uhai, lilitoa kifo, lilitoa uchungu, lilitoa hata zingine. Kuna matunda zingine unaweza kufa ukakuwa ukagojeka. Zingine ukule ukufe, zingine ukule uishi kwa hospitali kwa sababu ni vitu mbaya. Imagine Mungu anauliza, ni kitu gani? Ni nini sikufanyia shamba langu la mizabibu? Na nilipotarajia, nilipoenda mahali pale ili nikaweza kupata angalau kitu kizuri, niliweza kupata za msituni, niliweza kupata uchungu, nilipata chuki, nilipata mambo ambayo hainipendezi, nilipata mambo ambayo ni chukizo machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mungu akaweze kutusaidia na ile kazi ambayo amefanya ndani yetu, tusizae zabibu ambazo ni za msituni, zabibu ambazo haziwezi leta uhai, zabibu ambazo haziwezi leta uzima, zabibu ambazo badala ya kuongeza ni kumaliza, badala ya kufunga jeraha ni kugonga kabisa ili ukaweze kuvunjika kabisa, badala ya kuinua ni kufinyilia chini, badala ya kujenga ni kubomoa. Hebu na Mungu wetu akaweze kutusaidia. Ni kwa sababu hakuna kitu Mungu hakufanya. Alifanya kila chochote kile ambacho alifaa kufanya ili tukaweze kuzaa. Bwana asifiwe. Na nikajiuliza, na kama Mungu alipanda zabibu mzuri, za mwitu zilitoka wapi? Zabibu mwitu zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kama Mungu mwenyewe ndiye alikuja akapanda zile mzuri, mwitu zilitoka wapi? Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba walipolala shetani naye akakuja akapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu kanisa tukaweze kuamuka, kwa sababu pia shetani naye ako na shamba lake la mizabibu mwitu, anatafuta pia mbegu za kupanda mahali pale, na tusipojisikia, tusipokaa tukiwa tumejisikia, atakuchukua wewe, atanichukua mimi, na tutajikuta tukiwa katika shamba lake la mizabibu yake, na tutajikuta ya kwamba tunazaa zabibu mwitu. Bwana asifiwe.
Mungu akaweze kutusaidia. Alitarajia tukaweze kuzaa zile mzuri, ila hali sisi tulizaa za msitu. Bwana asifiwe. Alipokea nini? What did he receive from us? Wild grapes. Hebu tusome Jeremiah chapter 2 verse number 21 tukielekea kumaliza. Jeremiah 2:21. 2:21 inasema ya kwamba nami nalikuwa nimepanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kwa kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Si unasikia venye anasema, mimi mwenyewe nilikuwa nimepanda mbegu nzuri ile ambayo ni mzuri ndani ya shamba langu, lakini iligeukaje ikakuwa ambayo ni ya mwitu? Bwana asifiwe. Hebu tuende katika Deuteronomy chapter number 32, 32 and verse 5. 32 and verse 5 inasema, wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wangu. Hii ndiyo ila yao, wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na wajinga? Je,